Vai. We Vai. Hey, Vai. We walini mjini?
Jamani, ama kweli milima haikutani, binadamu wanakutana.
Ah, bwana wewe umenikwaza bwana. Umeingia lini bwana wewe mjini?
Yaani mimi toka nimeingia mjini sasa hivi na wiki hizi.
Yaani Vai wiki mbili kweli hata kunitafuta.
Sasa nakutafuta kwenye nini? Mimi sina hata namba yako na sijui unaishi mtaa gani.
Haya, unakaa wapi?
Rafiki yangu mazito. Yaani huwezi kuamini mimi toka nimekuja nimefikia road.
Yaani unakaa guest?
Ndio.
Ah. Yaani ndugu yangu unakaa guest, mimi Dar es Salaam kitambo miaka yote unajua nipo huku, kakae guest kweli.
Sina namba yako, sijui mtaa unaoishi, nawezaje kukupata sasa? Kwa hiyo imebidi nifikie roji na hivi unavyoniona kuna dalali mmoja amenipigia simu yuko hapo kijiweni.
Dalali wa nini bwana, twende nyumbani wewe kwanza ukapaone, baadaye tufuate mizigo utahamia nyumbani. Twende ukamuone mdogo wako Pungasese alivyokuwa yani siku hizi. Twende ndugu yangu, hauamini? Hauamini kama tunaonana ndugu yangu?
Jamani nyie. He, ama kweli ukistaajabu msituni utajionea kichakani. Yaani watu wengine wapo kama mambulumundu hadi muda huu uwanja mchafu, haujafagiliwa, vyombo kule vichafu, mtu tumemstiri anashindwa kuamka monile akafanya usafi hapa akajiongeza, anataka alale hadi saa 8 ashindane na sisi wenye nyumba. We Vai! Vai!
Oh!
We! Mimi ndio maana tabia mambo ya kustiri watu hayashanshindaga.
Kuna nini? Mbona kuna kelele?
We mshangiki wa kuchaji, uwanja huu hadi saizi ilibidi uwe ushafagiliwa. Wewe unalala hadi saa 8 unataka kushindana na sisi wenye nyumba wakati wewe tumekustiri hapa.
Sasa kama shida ndio hiyo, si ungeniambia tu bwana, hapa uwanja unahitaji kufagiliwa, vyombo vile vichafu unahitaji kuoshwa. Mimi kwani nimekataa kuosha vyombo?
Mpaka tukwambie, kwani kuna ndugu yako hapa? Kwa baba yako mkubwa hapa. Kwani usijiongeze?
Haya, nini kitu gani Pungasese? Yaani asubuhi kelele, mchana kelele, tukilala tukiamka kelele, majirani nipo kule nasikia makelele yako. Kitu gani Vai nini?
Huyu hapa mshangazi wako kuchaji. Baada ya amke hapa mapema, afanye usafi, aoshe vyombo, ajiongeze, ndio kwanza analala anataka kushindana na sisi.
Ah, kwa hiyo wewe nilikwambia nakuletea mfanyakazi wa ndani humu ndani, si ndio? Yaani huyu Vai alivyokuwa mtu mzima hivi unashindwa hata kukosa haya wewe, ukachukua ufagio ukaosha vyombo, unataka huyu ndo akufanyie usafi. Hivi wewe Pungasese unalana wewe? Mdogo wangu mbona wewe unamtukana mamba kabla hujavuka mto wa dunia, wewe juu itakueleleza vibaya wewe. Nenda kapumzike Vai. Kama ni usafi nitafanya mimi.
Mimi sinaga tabia kufuga malazi. Wewe mama huruma, kama umemtetea basi usafi ufanye na majukumu ya kwenye nyumba uwajibike wewe.
Sawa. Sawa mama, mimi nitawajibika, usafi nitafanya. Wewe si umenizaa mama, wewe si ndo mkubwa, sisi wote wadogo humu ndani. Wewe nenda kazurule, ukija utakuta chakula, chukua kula, acha tukufanyie kazi dada eh.
Mkubwa hiyo kuyo mkubwa nimemzaa baba yako mzazi.
Au sio?
Fanya usafi bwana.
Pungasese usijisahau nimekulea mwenyewe mshenzi wewe.
Hapa ishe hadi ishe, fanya usafi.
Nimekulea mwenyewe mshenzi, usinichongolee mdomo wewe, nitakuja nikubabue kila ukinikumbuka kofi langu utakuwa unalikwepa mshenzi mmoja wewe. Nyo. We Pungasese. Pungasese.
Jamani nishachoka kila muda punga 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 sese.
Njoo mshenzi wewe.
Mshenzi mwenyewe niambie.
Tabia ya kunifuatisha maneno mdomoni ishakataa. Hivi wewe una roho gani wewe? Yaani unajua tunaishi na mtu humu ndani. Ana siku ya tatu hajaonekana, hata kujigusa, hata kuuliza dada Davai yuko wapi, mbona haonekani, labda kapata matatizo. Kimya sikiti, umekaa kimya.
Utakuja upate pressure na maradhi ya moyo na maradhi ya kizee. Wewe unajipea pressure nduguyo. Yeye na mama yake, wewe una mama yako. Wewe upoje? Yaani upo wewe ukawa unaolewa kesho.
Usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Hivi wewe mtoto, hivi wewe mbona unakosa ubinadamu? Au wewe hujazaliwa na mimi? Yaani uko tofauti kabisa, au fanani kabisa na ndugu zetu wewe. Sisi kwetu tuna hekima, busara na huruma, nidhamu ndio usiseme wewe, hivyo vyote umekosa. Pungasese, Pungasese sijui unalana nani jamani.
Kama umevirithi wewe inatosha. Utakuja utoke damu za pua na pressure juu ufe. Huyo unajipea silesi, mwezio yupo huko Katoro. Wewe unajipea silesi za bure tu hapa.
Yaani ndo mambo unayoyawaza. Wewe unawazaga wanaume tu. Hivyo ushatamani kwenda. Yaani paka umepataja Pungasese umepawaza, si bure. Nenda ukachinjwe huko, urudi kichwa tu hapo.
Uoga wako ndo umaskini wako. Mimi katika mchato wa kwenda huko Katoro. Nasubiri nini mie? Natia ndala mapema tu. Nani anautaka umaskini? Alafu mimi nikajua unanitia mambo ya maana, kule mimi unanitia uzipe zipe.
Embu Vai huyu.
Nani tena?
Jamani. Halo. Vai. Asa ndugu yangu.
Kapatikana.
Ah, unanitia wasiwasi. Usicheke, Vai, usicheke.
Mzima.
Sasa hata kama ulikuwa na mwanaume wako, kwani usiniambie? Sio mwanaume wako? Umemtoa wapi huyo baba Vai? Hatujala, nitumie tu.
Ah, jamani Vai ana nyota nyie jamani.
Yupo.
Vai ana nyota kali. Mimi niliyajua tu haya.
Hamna basi.
Mwambie tume na kutolea.
Kwenye hii namba yangu sidaiwi. Aya.
Vai unalana, Vai unalana, Shogile unalana.
Ndio yeye huyo huyo anapiga makelele kama chizi, sikasikia hela tena.
Hujarogwa urogeki Shogile una
Mimi nimpe 10,000, labda so mimi. Ah.
10,000 yangu utaitotoa. Yaani 10,000 yangu utaitotoa na usipotoa hela yangu utajua Idi Amin alikuwa anaitwa dada lakini havai sketi.
Baadaye ndugu yangu. Bali makelele bwana. Ah, unarudi saa ngapi? Aya, udugu wangu sawa. Vai.
Wewe usinipe maokoto yangu, utajua hujui inanuka inanukia ndefu au fupi. Nataka 10,000 yangu. Nimesikia hapo Vai kasema anatumia shilingi 10,000 yangu.
Embu subiri 10,000. Umesikia? Umesikia? Mbona unapenda kutembea na biti wewe? Embu acha hizo. Sikiliza. Vai kapata bwana mwenzangu. Tajiri PNG. Hivi ninavyokuambia akai Tanzania. Amekuja mara moja, kwa Vai alikuwa akafungiwa ndani. Hivi ninavyokuambia anasema ananitumia hela ya kula. Tununue umeme mama mwezi mzima, tununue vyakula ndani. Kwa kifupi Vai hana baya, hajalogwa alogeki, ameshindikana ameshindikanika. Oya. Hey! Lele lele, Vaileti wa Matonya, Vaileti wendo keki kama ua na
Wewe jibaraguze, ila nataka maokoto yangu hapo. Tena anavyojua Vai kapata bwana huko sijui wa Marekani atakuwa anatumia shilingi 20,000 sio 10,000. Ishaingia hiyo pesa.
iya.
Nini? 20,000 yangu kitutu. 20,000 yangu. Nilipokuambia nimetoka kule Winja Winja nije kukupa ubuyu Mariam Kujela. Mariam Kujela kafumaniwa na mume wa mtu jadi afanya kama unaona. Wamemchamba. Wamemchamba. Mimi mwenyewe nimemchamba. Nimempa maneno yake joni na mvuani. Mwambia mbona unashindwa kufua vichupi wewe? Mchafu mwanamke. Unashindwa kutafuta mwanaume wako. Kutwa wanaume wa wenzio kitu gani haswa?
Afadhali hata nimewakuta hapa nje kwanza.
Yaani ninavyokuambia.
Kuna nini?
Humu ndani tunaishi wenyewe au kuna majini tunakaa nayo humu ndani?
Yaani ukizungumzia majini una maana gani? Unaota ndoto mbaya?
Sioti ndoto mbaya, sioti nini. Humu ndani losheni zangu zinaisha. Yaani kila ninavyonunua losheni jamani haikai. Kopo nimenunua juzi tu lina siku 4 sijui ngapi. Losheni iko chini kabisa, naangalia ile losheni alopaka humu ndani, ndio maana nikauliza tupo wenyewe au kuna majini? Kwa nini mimi losheni zangu hazikai?
Binafsi yangu mimi nadhani unajua upande wa losheni hatuingiliani. Sijajua Mwafula.
Sasa mnavoniuliza kuhusu hizo habari za losheni, mimi mlinzi kwenye nyumba. Yaani nyinyi mtoke mlipotoka huko mje kuniuliza kuhusu hizo habari za losheni. Alafu kuna kitu nimekumbuka. Losheni yangu inaisha. Kuna mtu anatumia humu ndani. Mtu atakayemfahamu anayetumia losheni yangu atajua ajui kwa nini Idi Amin alikuwa anaitwa dada lakini havai sketi.
Pungasese, unajua kama nimekulea mwenyewe. Tabia zako zote nazijua. Sikia, wewe unapaka losheni ya huyu dada sio mara moja, sio mara mbili. Ulianza kupaka ya kwangu. Ya kwangu imeisha, imebaki kidogo nimeificha, umehamia Airtel. Wewe sikiliza wewe. Hakuna kitu kinauma kama losheni. Mtu ananunua losheni yake ang'ae, wewe unachukua unabaruza baruza tu. Haya, umechukua losheni ya mwenzako umeipaka ya nini? Na umechota. Amechota?
Yaani sijui kaipunguzia kwenye nini, kapunguza. Mimi nahisi umepunguza umeficha. Na ndio maana saizi umeanza kung'ang'aa.
Nyie wote kweli hasiri msiojiweza nyie. Yaani dada unamtetea huu. Unatetea huu ushuzi anaozungumza hapa, si ndio? Mimi vitu vyangu kibao vinaisha tena bila wakati. Unamtetea ushuzi, si ndio?
Wewe losheni yako inaitwaje?
Ehe. Inaitwa Malina.
Amepaka.
Umeona?
Wewe naye una roho kubwa. Mbona unaazimaga viatu vyetu? Na kuazimaga perfume yangu, unajipulizia. Hivyo vilosheni vyako tu.
Embo msikilizeni. Nani?
Tukusikilize nini bwana?
Vai, nisikilize. Wewe lile kabati langu si unajua mimi ninaloweka na funguo ninayo moja. Ile funguo ndugu yangu, naomba uweke mule vitu vyako, mimi nitakuwa nakuachia wewe.
Bora niwe nafunga kuliko hivi kila siku napoteza gharama ya malosheni na kazi ya kununua losheni mpya, kumbe tunapaka wawili. Si useme siku moja moja kama losheni yako imeisha niazime nipake losheni nikupe kama nao unataka kuglow.
Alafu mdomo tu, mdomo tu.
Kwa losheni gani bwana? Losheni yenyewe za jiki hizo. Basi kama ndio hivyo, kila mtu humo ndani ashinde mechi zake.
Tajiki.
Wewe tumia vitu vyako na mimi nitumie vitu vyangu. Tusijuane.
Unataka tukomeshane hivyo?
Haina manyepe manyepe.
Unataka tukomeshane hivyo?
Sasa kwani unamtisha nani hapa?
Unataka tukomeshane hivyo? Usije ukalia mdogo wetu.
Yaani nyie mkiniona akiba mimi nawaona wa dharura. Pambe tu.
Au sio?
Kila mtu ashinde mechi zake.
Wewe mdomo uliponza kichwa, pungasese mdomo unayatupa maneno wewe unayatupa.
Hey. Hey.
Eti mdomo uliponza kichwa.
He.
Methali zinakuponza wewe. Huku usije utaacha mnyelo.
Au sio? Hizi hapa hizi.
Sio ukatulilia, sio ukaja kulia wewe.
Pishe bana mimi. Toka bana hapa.
Nikwambie kitu.
Italia China.
Huyu ndo tabia yake. Wala usiumize kichwa. Huyu ndo anapaka losheni zako kwa sababu namjua mimi mdogo wangu hajui kununua losheni. Pale unavyomuona kazi yake kwenda kutunza tu huko kwenye mashughuli. Yaani bora akawatunze watu kuliko kununua losheni. Hem, twende.
Hivi Pungasese, mimi kuna jambo nataka nikuulize mdogo wangu. Hivi huyu dadako hajikojolea? Kwa sababu kila nikiamka asubuhi najikuta nimelowana. Kama sijalowana nini pale nilipolala kote hapafai, yani ni maji maji tupu. Sasa nikawa najiuliza, huyu mtu anakojoa kitandani au kuna namna, yani mimi nakuwa sielewi. Hebu wewe niambie kwanza kama wewe unajua vizuri dadako anakojoa kitandani.
Nyie unamdhalilisha dada yangu. Unashinda kuyabeba madhaifu yake. Mbona madhaifu yako yameyabeba jamani? Hapana bwana, siwezi kunyamaza.
Jamani.
Unamdhalilisha dada yangu kisa anajikojolea. Dada, mimi nakwambiaga kila siku, haya matatizo yako ni unatakiwa ulale peke yako. Umemsikia huyu tipo tipo mvivu wa kunya mvivu wa kujamba alokuwa anazungumza hapa? Oh, dada yako kikojozi, sijui anashinda kujikaza, kwa nini asiamke sijui usiku akaenda kukojoa mpaka anajikojolea.
Vai. Hivi kweli? Ina maana wewe umeshindwa hata kunifuata mimi mwenyewe basi? Kweli mimi nina matatizo hayo, nilitegemea wewe rafiki yangu utanifuata, basi shoga yangu tufanye hivi tufanye hivi. Mimi nilikuwa naona aibu, uso umeumbwa na haya, natamani uso wangu wote nywele.
Lakini
Unanisema lakini nini?
Hakuna cha lakini, tatizo lako na wewe huruma.
Unanisema.
Unaendekeza huruma, haya ndo madhara yake. Mtu aweze akakusema namna hiyo. Huyu umemstiri, baada ya kutunzia madhaifu yako ndo kwanza anatangaza.
Embu punga sese.
Hivi kama kaniambia mimi, atashinda kwenda kutangaza huko mtaani.
Atakuwa kaongea kwa wengi.
jamani,
Basi nilikuwa naomba hivi, embu naomba niongee naye kidogo. Samahani lakini tupishe.
Ajirekebishe.
Sawa.
Jirekebishe na tabia yako, sio kwio. Mimi niuma. Yaani nimekerekwa.
Basi.
Dada yangu hawezi kusema namna hadha.
Sawa mdogo wangu.
Jirekebishe.
wala usijisikie vibaya ndugu wangu. Mimi nimemuita hapa sio kama nilikuwa nakusema. Shida yangu kubwa nilikuwa namuuliza. Na nimemuuliza kwa sababu ile tatizo suluhisho lake lipo.
Uwe niache bwana Vai, niache. Mimi nilivyohangaika na madawa ya kienyeji mpaka nikikojoa mkojo unanuka dawa za kienyeji bwana, aibu nikienda kulala kwa bwana nalibwanda na kojoa kama wewe nazalilika wewe Vai wewe.
Sasa mimi naweza nikakutania kwenye swala kama hilo. Mimi unavyoniona nilikuwa na tatizo kama hilo. Ndugu yangu nilikuwa naogopa kulala sehemu yoyote. Lakini saizi iwe shughulini, iwe kwa bwana, sijui wapi, naenda nalala tena najiachia mpaka asubuhi saa 4. Na naamka vizuri tu.
Basi ndugu wangu nipeleke kwa huyo mganga, tunaenda kwa pikipiki, tunaenda kwa basi.
Ndugu yangu wewe yupo hapa hapa lakini ni vijijini.
Potelea mbali bwana, tunakanyaga tu.
Yaani ni vijijini na shida yake. Ninachompendea mimi yule raha yake. Anakupa dawa unaanza kujitibia ndio unakuja unampa hela.
We Vai.
Ndio.
Au mganga bwana wako wewe, manake wewe nena kujua uchaguba. Vai, Vai, Vai nimepona. Vai, we naijua sura yako hiyo. Wewe demu wa mganga wewe, mshenzi mkubwa wewe, unatembea na mganga. Sema ndugu yangu na wewe uvivu wa kupika. Hivi unajua machipsi yanachosha.
Ah bwana. Hayo tuzidi kupata vitambi.
No, shoga yuko.
Hata sijui mwenyewe ameenda.
Jamani nyie, yaani kama mizimu yangu tu ilikuwa inaniambia Pungasese rudi nyumbani kwenu uone kinachoendelea. We kibirikizi. Kwa hiyo huyo sasa hivi watipwatipwa ndo kawa ndugu yako, unajilimbwa naye, mnaenda sokoni wote, kila kitu mnafanya wote. Mimi tena ndo mmenipiga kikono, si ndio?
Wewe umenyimwa chakula humu ndani. Wewe si ndio ulisema tugawane masufuria, wewe pike jungu lako, si tupike jungu letu. Sisi tukichoka kama hivi tunanunua zetu chips tunakula, na hizi chips hata zisikutoe roho. Kanunua Vai wala sijanunua mie. Maneno yasikuishi.
Haina mfagilie nani? Nyi kama mmeamua hivyo basi iwe hivyo hivyo. Shindeni mechi zenu na mimi nishinde mechi zangu.
Ah, wewe si ulisema unajitegemea saizi kila kitu unafanya mwenyewe. Haya saizi nini?
Najitegemea hiyo kuyo. Tena mimi naongea na dada yangu, sijaongea na wewe tipo tipo mvivu wa kunya.
Kishege mimi.
Wewe sikiliza, sisi tuko busy hapa. Ukishakula ukapaliwa mtu
Bize gani bwana? Bize wewe unahudumia dunia? Bize gani? Maji ya kuna yako wapi?
ufanye nini?
Kumbe una njaa.
Mimi njaa ilikuwa inanibaruza wana udugu wangu. Unajua muda mwingine ukitaka ushogile na mtu unamchachafa chachafa kidogo ili awe udugu wako.
Sasa chips kanunua Vai hizi maneno mdomo.
Ah, Vai tena. Vai unalana malaya unalana.
Kwenda. Niache mie.
Ila mdogo wangu nikwambie kitu. Kuna muda nakuonea huruma. Yaani nakula hizi chips na kuwaza mdogo wangu sijui amekula nini huko aliko. Nakupenda basi tu.
Mdomo.
Mdunyu huyu. Kwani usinipigie hata simu? Mdunyu mdunyunge.
Mdogo wapi haki ya Mungu?
Kwenda bwana wewe nyamaza.
Shida kuongozana na mataira. Hii ndio shida.
Subiri kwanza hapa. Yaani unaniambia nikusindikize natoka hapa mguu moto mguu jivu, tunafika sehemu ya starehe unaniona mimi kama chaa wako unanituma tuma.
Nisubiri nini?
Eti onda pale counter. Kwani wewe Bahamedi kuwaona mpaka unanituma tuma mie?
Mimi nani yako? Yaani chawa kivipi yani? Yaani mimi nikuone chawa wewe, wewe mshenzi, kumbuka nimekunawisha mwenyewe wewe. Shule nimekuandikisha mwenyewe, nisikutume kwa nini? Yaani mimi nimsubiri Bamedi ahudumie mwingine ndo aje nimtume wakati mimi natakiwa nikutume wewe mdogo wangu, kwani nimeenda pale kwa sababu ya nini?
Muone vile wigi lake lilivyomchachamaa kama FFU ameona ugomvi. Sasa tupo sehemu ya starehe unaanza kunitumikisha tena. Sasa ukae utambuka ufahamu, siku nyingine usinibebe kwenye safari zako za kishenzi za kishezinyo. Alafu tena ulivyokuwa una haya. Mmetoka pale mnaniambia twende gesti. Tumeenda gesti, wewe uko na bwana wako kitandani, mimi mmeniacha kwenye kiti tena pale umejisahau, unajipiga picha na wewe mpenzi wako, mimi umenisahau kabisa. Nilienda kushangaa jiji pale.
Umekula ujala, umekunywa ujanywa. Alafu sikiliza wewe. Pale uliweka mkono wako kwenye chakula cha watu, kila mtu aliagiza chakula chake, una tamaa. We mbwa, mbona una tamaa we mshenzi wewe?
Sasa kama sijashiba nisijilimbwase. Bwana wako mwenyewe wa mtumba, hana hela, hajanipa hata posho.
Angalia huyu. Uswahili. Posho gani ufanya kazi gani?
Chakula pia niache kushiba.
Ustoka we Uswahili tu hilo Liswahili.
Huyu yupoje? Yaani upo kama ndege kisiesie, unatoka kwenye utongo unaingia kwenye uwele. Hilo mwenyewe. Na bwana wako wa mtumba hana hata hela. Siendi tena safari zako.
Mtu
Atambe.
afadhali.
Atambie kitu gani?
Afadhali, afadhali tukuage udugu wangu.
Atambie kitu gani? Jamani, mbona na mabegi nginja nginja nginja?
Kama unavyotuona udugu wangu, bwana wake Vai kapiga simu. Yule bwana wake wa nje ya nchi. Kwa hiyo safari inaenda Zanzibar, tunaenda Zanzibar kidogo kutuliza akili.
Wenzenu wanaenda Zanzibar na mabegi ya kusukumiza yale ya matairi, nyinyi mnaenda na mibegi kama mnaenda vitani.
Yaani huyu aishiwi mdomo jamani.
Ah. Ah, mimi naenda chaji, tunaenda wote huko Zanzibar.
Zanzibar uende ukafanya nini? Nenda ndani, tushakuwekea maharage, mchele kilo 3, mafuta, tutawasiliana.
Ngoja ngoja nimpe kidogo.
Maokoto. Ah, nyie jamani, mimi nasemaga kila siku
Wewe tena.
Ah, nakupa buku tu
Vai ana nyota kali. Hujarogwa na unaanzaje kurogwa kwa mfano?
ya vocha.
Jamani wewe si unamsemaga huyu, unasema ana roho mbaya.
Ila mpaka ukachenji.
Hasidia saada.
Dola, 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 dola.
Nyie zambi zako nipewe mie Vai. Unalana Vai, unalana.
Mtoto mbaya wewe, mtoto mnafiki wewe.
Hapo kiroki na kuma unataka nisipewe, muone mashavu yake kama Mwijaku.
Ukichange niachie 3,000.
Kwanza tu hiyo kuio. Kwendaga huko na begi lako kama unaenda vitani. Bwana go. Atambie kitu gani?
Urudi ulale.
Zenu mumpe pole huyo.
Namtumia message hapa. Huyo. Huyo.
Nyie. Jamani, mbona mmekuja ghafla sana? Hamjanipigia simu, hamjaniambia kama mnarudi leo. Mngeniambia basi kama mnarudi leo ningewafuata hata hapo bandarini kuja kuwapokea.
Hivi wewe pungasese wewe, nilishakwambiaje ukitoka huko ndani kuhusu ufunguo kuweka hapo juu ya mlango? Kwa nini lakini umetuweka hapa? Watu tumechoka, yani mimi nasikia miguu kama ina majipu jamani, nimechoka natamani kuoga nijimwage. Umefunga mlango umeenda kuzurura wewe. Haya ulikuwa wapi?
Niache funguo hapo nigundue nini kwa mfano? Unataka wezi waje kutuibia iko kigodoro kama kinachopigwa pasi humo ndani? Nilienda huko kwenye serenge zangu. Na mwenyewe unajua kabisa umtatu na usda kibao.
Haya ingiza hilo begi ndani.
Kwanza za Zanzibar huko. Zanzibar wanasemaje huko?
Hawajambo, ingiza begi ndani.
Tupeanage basi kwanza hizo zawadi za Zanzibar.
Wewe nawe. Haya shika.
Makubwa kilobwanika. Sasa jamani, vibiskuti mimi vya nini? Yaani haya si makombo haya. Mmevijambia jambia wewe, mmevitapikia tapikia wewe ushuzi wenu, alafu mnakuja kuniletea mie. Hivi mnanichukuliaje? Mnanichukulia kibeta beta eh?
Wema wa maskini kweli hauonekanagi. Yaani sisi tumejiziki, tumeshindwa kula, tukasema tumbebe mdogo wetu na yeye akachatue mdomo, unaanza kututolea maneno. We mbona una shukrani we mbwa wewe?
Shukrani hiyo kwio kikaragosi wewe. Kwa zawadi gani? Tena vibiskuti vyenyewe mshavifungua hivi.
Haya mimi ni asi makombo haya.
Leta hayo makombo tule wenyewe.
Niwapenyie kwani mimi sina mdomo.
Au sio?
Kumbe unavitaka.
Yaani nimekelekwa. Yaani baada mngeniletea mapafyumu, udi mama nijifukize hapa nikamchanganye ba mpenzi. Mnaniletea mimi biskuti.
Sasa wewe nimekuletea zawadi zaidi hata ya huo udi wenyewe. Peleka begi ndani uje.
Zawadi gani? Eh?
Nipigie moja kwanza hapo. Tyson ana mimba, kachukua, kaweka. Wa!
Wow!
Ibaruze tena Tyson ana mimba, kachukua, kaweka.
Kachukua, kaweka.
Wa!
Wow, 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 wow.
Wa! Ah, zawadi umepata.
Haya, maliza kama shetani sasa hapo.
Haya. Peleka begi sasa.
Sasa napelekaje zawadi?
Jamani.
Napelekaje begi hata zawadi hujanipea?
Mdogo wangu.
Ah, malaya unalana, malaya unalana.
Umenihitaji?
Malaya unalana, malaya. Mtoto malaya, mtoto malaya.
Lana nimezipokea, hela yangu uipati malaya mie. Asante, wewe unaniita mimi malaya mbwa wewe.
Nakujua tu kama wewe babaifu. Una lolote toa bwana wako bwana.
Wewe mbwa wewe. Nitakuja kukukamua ngama wewe, nikukamue vizuri wewe, nikutandike mpaka ulale usingizi mzito kama umechomwa sindano ya nusu kaputi. Wewe mbwa, unapiga debe.
Mlienda Zanzibar, mlienda kuvua samaki huko.
Wewe.
Tunaenda Zanzibar, Zanzibar hiyo mnarudi mikono mitupu, hamjarudi hata naudi. Ushashamba wa Zanzibar.
Nenda huko.
Bwana go.
Bwana tufungulie mlango sisi tuingie ndani.
Bela shulide.
Unasemaje wewe?
Yaani mmenikera kama nini? Zanzibar muda wote naenda Zanzibar, Zanzibar kwenyewe si hata mnaenda kufanya nini? Au mnaenda kupiga picha pale feri pale bandarini? Bebeni mizigo yenu njooni ndani bwana.
Mpigie simu bajaji tukachange hizo dola tumuonyeshe jeuri yetu.
Dola! Dola! Una dola?
Dola gani? Wewe nenda ndani.
Mdomo dada, mdomo utakuponza.
Udugu nimesikia una dola hapo. Una laana dada mkuu, da sister.
Mdomo, mdomo.
Dola gani?
Si nimesikia una dola 800.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ni mimi ndugu huyo tumetoka tumbo moja. Ndio ufanyege tena unipe dola 200 hapo, maliza kama shetani.
maisha yanabadilika, acha mdomo uishi peponi wewe.
Mdomo wangu silipi pate, silipi ushuru. Mdomo wa mali yangu natamba nao na baruza nao.
Aya, endelea kutamba na mdomo wako. Vai, twende tupeleke begi tukachange dola tuondoke.
Dola utole wapi bwana? Kwa dola sungeshazitoa.
Twende, twende apartment.
Yuri!
Apartment, apartment.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.